Hello rafiki. Hello rafiki. Huyo hayuko tayari. Naingia katika arafa hapa, anasema nilikuja nikateleza nikatengwa, siku ya kuregeshwa kukawa na mkutano wa wazee wa kanisa, kuna mashahidi waliojitokeza kunena vitu ambavyo sivyo. Sikuitwa kwenda kuhojiwa, bali kifungo changu kiliongezwa. Nilipojua nilisikia vibaya sana, sijaridhika hata sasa, ndo bado naenda church but sina kitu napata, nifanyeje please? Mchungaji ananibariki sana na hilo neno, abarikiwe sana. Ni Moses kutoka Marekani. Naomba Bishop anikumbuke kwa maombi, nasumbuliwa na asma.
Karibu.
Kabibi Dot, asante.
Mhm.
Kama mimi siendi kanisani alafu namwamini Mungu, je, ni wa shetani ama ni wa Mungu?
Mhm.
Zaha paja la nyoka kutoka Ulaya kwa jela.
Mhm.
Haya, anauliza kama haendi kanisani lakini anamjua Mungu, je, ni wa Mungu ama ni wa shetani?
Inategemea kumjua Mungu yupi.
Haya, asifiwe Yesu. Ni Michael kutoka Matuga, mitambo ya Lulu. Haya, jambo hilo litakuwa linarekebishwa. Acha tuchukue simu. Hello rafiki,
Rafiki,
Yes.
nazungumza na yupi hapa kutoka wapi?
unaongea na Zuma kutoka Mabandani basi.
Karibu.
Aha, karibu.
Swali langu ni hili.
Mhm.
Kuna hata wengine kutoka bara wanakuja kama Malindi pale wanaombea watu ambao wana ukoma, wengine hawezi kutembea.
Mhm. Mhm.
Na kule Nairobi wamejazana ambao hawezi kutembea nikaa na ukoma. Je, wale ni wa kweli au ni wa maanake Nairobi wamejazana kwenye ukoma na hatembei. Wakija hapa Malindi wanasema sisi tutakuombea watu wakapona. Ni kwa nini kule Nairobi hawaponyi wagonjwa wamejazana kule?
Wacha
Ni wa kweli?
Mhm.
nichanganye maswali haya yote mawili pamoja.
Okay.
Yule aliuliza habari ya kwamba
Wanafanya miujiza.
wanafanya miujiza.
Mhm.
Nataka watu waelewe ya kwamba hawa watu wenye sauti, kila mmoja ana uwezo wake.
Mhm. Mhm.
Okay?
Mhm.
Kila mmoja ana uwezo wake.
Wake. Mhm.
Na Yesu akaongea wazi, akasema ya kwamba kuna watu wataniita Bwana, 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 tulitoa mapepo kwa jina lako, tukaponya wagonjwa kwa jina lako, tukafanya miujiza kwa jina lako.
Mhm. Lako. Mhm. Jina lako. Mhm.
Kisha Yesu akasema ya kwamba siwajui, ondokeni nyinyi watenda mabaya.
Mhm.
Sasa wanadamu lazima wajue. Ndio mimi kila mara nimesema waombezi ni wadanganyifu.
Mhm. Si wote lakini.
Kuna wengine wengi, majority ni wadanganyifu.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Ni wadanganyifu, wanatu